Hukmu man jamaa fi qadai Ramadhana, tunaangalia sasa hukumu ya yule ambaye atafanya tendo la ndoa mchana katika ile siku ambayo kwamba anayoilipa anayodaiwa, amidan, kwa kukusudia. Yani si kama hivi, mfano Mwenyezi Mungu amejalia ikawa ni mgonjwa ama ni msafiri, kwa ufupi una sababu ya kisheria ya kukufanya usifunge, sawa Sheikh. Baada ya Ramadhani kumalizika ukaja ukafanya nini? Ukaanza kulipa zile siku, lakini siku hiyo unalipa, mambo yakabadilika Sheikh. Mke wako ile pita pita, akiingia akitoka, akizama akifagia, ukaona leo wallahi naona mambo magumu bwana, mama watoto, hebu tuingie hapa. Na hali ya kuwa alikuwa unafanya nini? Unalipa deni la mwezi wa Ramadhani. Sasa huyu bwana hukumu yake ni ipi kwenye swaumu hii ambayo alikuwa akiilipa deni la mwezi wa Ramadhani? Akaamua kwa kukusudia akamwingilia mkewe mchana katika siku hiyo alikuwa akilipa. Man jamaa fi qadai Ramadhana amidan, yule ambaye atafanya tendo la ndoa katika siku ambayo analipa deni la mwezi wa Ramadhani mchana kwa kukusudia, fala kafarata alayhi, huyu hatakiwi kutoa kafara, biitifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarbaa, kwa kukubaliana madhehebu ya fiqhi aina nne: almalikiya washafiiya walhanafiya walhanabila. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 1 ukurasa 329, wa fil Kafi libni Abdil Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 344, wa fil Majmu'i linnawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 345, wa fil Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 138 mpaka 139. Wa naqala al-ijma'a ala dhalika Ibnu Abdil Barri faqal, na amenukuu makubaliano ya maulama juu ya kauli hiyo. Ibnu Abdil Barri akasema, ajma'u, wamekubaliana maulama ala anna almujami'a, hakika yule mwenye kuingilia mchana katika siku ambayo anafanya nini? Analipa deni la mwezi wa Ramadhani. Anna almujami'a fi qada'i ramadhana amida la kafarata alayhi, huyo mtu hatakiwi kutoa kafara. Hashan Qatadata wahdahu, isipokuwa Qatada peke yake, yeye ameamua kujitenga na kauli hiyo. Man huwa Qatada? Qatada ni katika wale tabi'in, ni katika tabi'in. Yeye amekwenda kinyume na kauli hiyo. Hawa wengine wamekubaliana wote, mwenye kulipa deni la mwezi wa Ramadhani akawa ni mwenye kumwingilia mkewe kwa kukusudia, huyo mtu hana kafara juu yake. Tumeelewana vizuri eh? Nenda kwenye kitabu At-Tamhidu libni Abdul Barri, kitabu nambari 7 ukurasa 181. Khalafa fi dhalika Qatada, amekwenda kinyume katika hilo Qatada. Waqala, akasema alaihi lkafaratu, huyo bwana anatakiwa atoe kafara. Ni Qatada peke yake, lakini maulamaa wote wamekubaliana kwamba hana nini? Hana kafara. Tumeelewana vizuri eh? Tutaona wale wanaosema kwa nini hana kafara. Nenda kwenye kitabu Al-Ishrafu libni Al-Mundhir, kitabu nambari 3 kurasa 124. Fala kafarata alayhi. Narudi hapo sasa, hana kafara juu yake. Wadhalika, na hilo linidami hurmati shahri, ni kwa sababu ya kuondoka ule uharamu wa mwezi. Walianna nassa, na kwa sababu ile dalili ya Qur'ani na hadithi, biwujubi lkafarati, kulazimika mtu kutoa kafara juu ya hilo, warada fi man jamaa fi nahari Ramadhana, imepokelewa ni kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kufanya tendo hilo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Tuelewana vizuri eh?
Kwa hiyo fala yataaddahu, ikiwa ni kinyume na mwezi wa Ramadhani huyu bwana analipa, haihesabiwi ni kafara, bali anatakiwa aje ailipe ile siku. Kwa sababu gani? Haikulipika, amemwingilia mkewe wakati anafanya nini? Analipa. Nafikiri mmenielewa hapo eh? Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Libn Qudama, kitabu nambari 3 kurasa 139.